Usicheze tu ili mradi unacheza, unaonekana na watu, unasifiwa. Mimi nawaza kuwa kiongozi CAF, FIFA.
Aisee, nani huyo?
Sofia Mwasikili, dada mahiri sana.
Dah, kwenye mpira shikiki kabisa yani.
Lakini sio tu uwezo wake wa mpira unamfanya awe mahiri. Yaani amepigania sana ndoto zake mpaka kufika hapo alipo. Maana watu walikuwa wanampuuzia sana. Eti wanamwambia hawezi kucheza mpira wa miguu kwa sababu yeye ni msichana.
Ridhani yangu mi na haki yangu ni kusema ndio au hapana.
Nywele zangu! Ah, kwa nini lakini?
He, ngoja nikusaidie, usijali.
Asante, ila mi naenda.
Sasa hizo nywele vipi? Inabidi uzitengeneze kabla ya sherehe.
Mm.
Unajua, leo kulikuwa na sherehe mjini.
Ni ile sherehe ya kimila ya watoto. Tumeona watu wengi kweli wakijiandaa sokoni.
Ndiyo, ilibidi nipige namba ya kuomba msaada kwa polisi kuwalinda baadhi ya wasichana ambao walikuwa wanakaribia kuumizwa ikiwa ni kati ya mambo ya kimila.
Ha!
Kwa nini mtu hataki kuwaumiza sasa?
Baadhi ya watu wazima wanaamini kwamba kwenye sherehe za kimila kunatakiwa kuwa na vitendo vya kuumiza kama kitu muhimu kwa wasichana, kwani wanakuwa na kuwa na marafiki tofauti. Lakini kitendo hicho hakitakiwi kisheria, kwani kinaweza kusababisha matatizo makubwa ya kiafya, hata kifo.
Hakuna mtu anayetakiwa kufikiria kuwa ni sawa kuumiza miili yetu. Kama wanataka tukue na kuwa na marafiki, tunaweza kufanya vitu vingine kama kujiunga na klabu.
Nadhani Sofia Mwasikili sio msichana pekee ambaye amepata shida ya kufikia malengo yake.
Hiyo inamaanisha sisi wasichana tunatakiwa tuwe kama Sofia Mwasikili. Inabidi tupambane kufikia malengo yetu na kuwasaidia wasichana wengine kufikia malengo yao.
Na sisi wavulana pia.
Nitakuwaje mnajimu sasa kama watu wanaumiza mwili wangu?
Ndiyo, mimi sitaki mdogo wangu akue huku akihofia kuumizwa pale anaposema hapana kwenye baadhi ya mambo.
Ndiyo inavyotakiwa. Hakuna mtu yoyote isipokuwa wewe ambaye una haki ya kutoa ridhaa ya kitu chochote kinachohusu mwili wako, hata mtu mzima. Kwa hiyo tunahitaji kulindana ili kuhakikisha kwamba watu wanaliheshimu hilo.
Baba, nafikiri unatakiwa kuomba ridhaa yake kwanza,
Uko sahihi, nisamehe Bwana Baraka.
Ni sawa.
Nimefurahi umeniambia ukweli Kiduchu. Hata kama mtu unamfahamu, ni lazima uombe ridhaa yake.
Na sio tu kumkumbatia kwenye kitu chochote kinachohusiana na mwili wake. Hauwezi kufahamu nini ambacho kinamfanya mwenzako asiwe huru.
Ni kweli, lakini kuna vitu watoto hawawezi kuridhia sababu ni wadogo.
Kama nini?
Watoto hawawezi kuridhia kwa mambo ya kingono. Sio sawa kwa mtu yoyote kumlazimisha mtoto au hata kujaribu kumbembeleza afanye kitu cha namna hiyo. Mambo mengine yanahitaji makubaliano kutoka kwa mzazi au mlezi wa mtoto husika.
Kama safari ya kishule.
Kabisa. Au hata kwenda kwa daktari, kwa sababu muda mwingine inabidi uelewe jambo kabla hujaliridhia.
Nahisi kuna vitu sitaelewa mpaka nitakapokuwa mkubwa au mzee kama wewe.
Mzee,